Wananchi wenzangu, mabibi na mabwana, vijana mlioko hapa wa marika yote, wanawake kwa wanaume, fanya yote mtakayofanya, lakini kama hamtabadili fikra zenu na mtizamo wenu, hamtaelewa hata serikali hii inawasaidia nini. Mwoneni RPC anachokisema hapa, si kitu kinachohitaji elimu ya chuo kikuu kuelewa. Malalamiko mengi ya vijana yanakuja kwa kukosa misingi ya maadili tu. Jeshi la polisi limekuja pamoja na mambo mengine. Tumechoka na doria za kukamatana. Tumechoka kujaza mahabusu vijana, wanawake kwa wanaume. Tumechoka kutatua matatizo kwa njia ya zimamoto. Sasa tumekuja kuomba ushirikiano na nyinyi kuanzia ngazi ya familia kabisa kule chini. Afande atafafanua. Huwezi ukamrekebisha kijana yoyote kama baba na mama yake hajachangia kumrekebisha. Naomba nirudie. Hakuna mtu wa kumrekebisha mwanao. Serikali hii iwe wachungaji, iwe mashehe, iwe watu wote, hao wote ni wasaidizi tu. Lakini aliyepewa mamlaka ya kumfanya mtoto aishi dunia hii kadri ya matakwa ya Mwenyezi Mungu ni baba na mama. Sasa hilo jukumu la msingi ambalo liko kwenye maandiko yote matakatifu mmeliacha. Mnarahisisha mambo tu kwamba kijana amenishinda, kijana akafanya nini. Mimi ninasali kwenye, ni Mkristo. Ni taarifa kitabu cha Kikristo. Korani wataongea wengine. Ukisoma kitabu cha Yoshua bin Sira mlango wa sura ya 30 mstari wa kwanza mpaka wa 28 unazungumza malezi. Swala la malezi sio la kufikiria. Mungu ameweka pale mzazi ufanye nini kwa mwanao. Kasome mstari huo, mstari wa kwanza sura ya 30 kwanza mpaka 30 28. Utaona kwamba wewe baba na mama umepewa jukumu la kumfanya mtoto wako aishi kwenye maadili ya jamii. Umelipuuza. Halafu unaanza kupata mateso. Kwanza nataka nikuhakikishie, kwanza kama kuna mbingu hutaiona. Hata ungesali mpaka upasue tasbihi, ushinde msikitini mpaka uote sugu, mbingu hutaiona, kwa sababu jukumu la msingi la kumfanya mtoto afanane na wewe umeshindwa. Kwa hiyo usipoteze muda kuhamia msikitini wakati mtoto ni jambazi, ni kibaka. Don't waste your time. Rudi kule kwenye mambo ya msingi. Mwenye mamlaka ya kumwadhibu mtoto amepewa baba na mama. Na vijana niwaambieni, mtahangaika dunia hii, mtakwenda kwa waganga wote mnaojua, mtapigwa chale mpaka za ulimi, lakini mlozi wa maisha yako, mlozi wa maisha yako ni baba yako unayempuuza na kumuona hana akili. Katika maandiko matakatifu pale, si mheshimiwa, tumeambiwa hivi: mtu mwenye baraka ya kukupa wewe mtoto si mama. Mama hana baraka ya kukupa. Baraka kukupa nayo baba yako. Hata angekuwa mfupi hivi kama mimi, hata angekuwa kichaa, hata angekuwa taira, baba yako ndo mwenye baraka yako. Kwamba uwe mtu, mwanangu kijana karudi kwa baba, nunua hata kamtumba mpelekee, afurahi ili akuambie neno. Utaendesha bodaboda mpaka utapasuka kifua kwa TB na pneumonia, hutafika popote. Rudi kwa baba. Kwenye maandiko yale wanasema amri ya nne ya Mungu, waheshimu baba na mama yako upate miaka mingi na heri. Sasa kuna baba ndio mnapiga mateke, mnasukuma huku, mnafanya nini? Baba anakokiwa pale hawezi kununua hata sukari, wewe unahonga tu kwa hapa na yake bia. Baba umpe hata kijiko cha sukari na hataki kitu kingi.
Mama yako analala njaa, unajifanya umevaa mitoko, wewe endelea. Mama yako kwenye maandiko ana kitu kimoja tu cha kukupa. Ogope sana, mama yako amejaliwa kukupa laana ambayo haitakutoka. Lakini hana baraka. Mama hana baraka. Ni kama nyoka ana sumu. Ta, ta. Akitema umekwisha. Kwa hiyo mkao kwa tahadhari nayo. Kwa hiyo tabia yenu turudi kule nyumbani tuirekebishe. Hapana ataongea miradi mingi imekuja hapa na si polisi kata tumekuja hapa, tumekuja kuhamasisha. Hatuna shida na wazee sana, walishatufikisha hapa tulipo. Nimalizie tu kwamba ulinzi, usalama, amani na utulivu huko mikononi mwa vijana. Hapa mnamtesa Mheshimiwa DC, mnamtesa Mheshimiwa RPC, mnamtesa nani? Mnaitesa hapa. Mlikuwa mnaimba habari ya Mama Samia nini? Isimba Lilwene sijui. Serikali hii tukufu na sikivu imeleta miradi ya maendeleo mingi, lakini mnapiga hakuna ajira. Tangu lini mtu mvivu akawa na ajira, Mheshimiwa DC? You don't work. Nilikuwa na hapa, mlikuwa mnaniita, nilikuwa napita sokoni ya pale nikiangalia aina ya soko lilivyo na vyakula. Hapa ni njaa tupu. Kwa sababu wanaolima nyanya ni vizee vimama tu. Nyinyi mko mnapiga misele mjini hapa. Soko halina kitu hili. Michicha yenyewe sio michicha, ile ni kama kamba tu. Lakini vijana mnazunguka tu. Kwa hiyo mfuate maelekezo ya serikali. Serikali imeweka fursa nyingi sana ambazo hutazielewa kama hutabadili tabia yako. Acha ulevi, acha bangi, acha uvivu, acha nini, utaelewa serikali imekuandalia nini. Nilikuwa namsikiza Mheshimiwa DC, pesa ambazo zimetengwa kwa ajili ya vijana kuanzia mikopo, atajua maendeleo yalivyotengwa na Mheshimiwa Mkurugenzi. Lakini ukigeuka nyuma, mkuu wa wilaya, maendeleo unampa nani? Unampa teja. Tangu lini mlevi akawa na maendeleo? Mheshimiwa madiwani wanahangaika hapo, watendaji wakati wanahangaika, viongozi wamekaa hapa kuomba kuomba nini? Tangu lini bodaboda itakupeleka mahali? Pesa za dharura tu. Kwa hiyo fuateni maelekezo ya viongozi, jue serikali inataka nini, fanyeni kazi, uhalifu utaisha. Yaani uhalifu, yani uvivu, sisi Wakatoliki, dhambi ya uvivu ni mbaya, inazaa uzinzi, inazaa ulevi, inazaa ushirikina, inazaa utengano wa familia, inazaa kila uvivu tu, ambacho ndio kitu ambacho hapa Tabora mimi nakifahamu tangu nasoma hapa miaka 80 na kwenda kusoma Musoma, napita hapa na treni. Hamjabadili tabia. Halafu la mwisho nimalizie. Mimi naona wazee wanazeeka, kama yule mzee wangu amevaa kofia pale, wengine wako hapa wanazeeka. Sasa wazee wanaofuata, maana yake tunakwenda kwa kizazi na kizazi. Sasa wazee wanaofuata Mheshimiwa DC ndio hawa mateja, ndio hawa walevi. Madiwani wajao watatoka wapi? Kwenye bodaboda? Watatoka kwenye ile kundi la walevi? Be serious you brother. Muwe serious. Hawa wazee wanaondoka. Sasa wazee wanatoka wapi? Watakuja kufundisha maadili, watatoka wapi? Mapolisi watatoka wapi? Nitoka nafasi za polisi hapo. Hata Mheshimiwa DC anazo. Afande kamishna atasema sifa za polisi zimewekwa pale, awe hivi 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 hivi, serikali imeweka nafasi 3,000. Sasa unaanza kupiga kelele, naomba upolisi. Kasome sifa, we umo. We umo. Umeambiwa uende JKT, we ni bodaboda. Watu wanarishwa JKT, hapo na JKT hujaenda. Unaanza kusema Mheshimiwa DC tumekosa kazi ya polisi. Na kama majungu afande utaandikiwa mengi, tulia hilo eneo. Hilo jiandae kwa majungu, litaandikwa barua za kutisha na kwamba umekula hela, umemwiza mtoto wa fulani, na hilo lisubiri, wala usiogope. Lakini vigezo mnavyo. Mapolisi watatoka wapi hapa Tabora? Mletee wapare tu. Mimi ni Mpare, unaona naongea hapa, Wanyamwezi wangapi waje wasimame hapa waongee? Waje njoni hapa msimame na mimi. Vijana muwe serious. Alafu ni wasichana mnapoenda kuolewa unaangaliaga mwanaume au unafuata mihemko? Sijaelewa. Kwa hiyo unaona maadili yanapotoka, hata nyinyi wasichana mchague Watoto wanajaa mtaani, wanakamatwa, wanafanya nini? Kwa sababu baba uliyezaa naye sio kitu pale. Sasa muangalie na eneo hilo, msijazie watoto ambao wanatupa shida hapa. Chagua mbegu. Msifanye mambo ya mchezo. Hapo kuna maadili yanaharibika sana hapa Tabora, naongea kwa uchungu sana. Kwa sababu watoto wote wanaokamatwa na afande RPC ameeleza hapa. Ukifuatilia chimbuko lake ataongea Dr. Musa. Chimbuko lake limeanza kwenye kukosa elimu na elimu ya kutosha na maadili kwenye jamii. Kwa hiyo nawaomba nyaki na mama, nya wazee wangu, anapokuja mtu kwa mtoto wako, rudi chumbani na mke wako muulize kwamba huyu mtu ni wa ukoo gani. Sio kwamba ninampenda. Nyana wako unapenda nini? Unapenda nini? Mwanaume hana hata kapochi kama hapo, unampendea nini? Acha naye bwana. Mpaka huyu mwanamume analima tumbaku, amejenga nyumba ya bati, amefanya nini? Unasema yule mwanamume anafaa kuchukua mtoto wangu. Sisi makabila mengine sitaji kulitaja. Kwetu uoi. Uoi. Mimi Mchaga bwana, uoi. Kwanza unaulizwa, nani anakuoa? Kiondo. Anafuatilia ukoo. Huko nyumbani waliwahi kuwa hata na nyumba ya bati? Hamuna. Waliwahi kuwa hata mtoto alifika sekondari hata ni mwalimu? Hakuna. Huyo mwanamume hata kuna ng'ombe ya maziwa anayekamuliwa huko nyumbani? Hakuna. Huyo mwanamume anaweza kuwa na hata harufu ya hela? Hakuna. Kwa hiyo muangalie maadili yanapopotoka ni mahali padogo, ili tuache kizazi hiki. Hao watoto wote hapo wako hapa leo. Leo ni Jumatatu, si ndio? Kwa nini wako hapa? Waalikwa. Nao wamealikwa na Mheshimiwa DC mwenye kikao hiki. Si ndio? Nao wamealikwa hao. Kinachokupa reflection ni nini? Hawajui pa kwenda. Kama ni likizo ya shule, watoto hawaji kwenye vikao hivi, wanakuwa nyumbani. Lakini nyumbani hakuna hata mpaka, hakuna hata gate, kila mtu anatoka tu kama paka kienyeji. Kwa hiyo hili ni angalizo moja kwamba nyumba hazina nidhamu. Alafu mkutano unafanyika sokoni, watoto wako sokoni, maana yake wanazurura. Kwa hiyo naomba kusema kwamba tumekuja polisi kata kuja kushirikiana na nyinyi kuondoa matatizo ya kwa njia ya pamoja, tutoe watoto watu wape elimu, tumwombe Mheshimiwa DC, halmashauri zina hela, mama ameshatoa hela, mama ni msikivu, vijengwe vituo vya watoto hao, bala kuja kuzurura sokoni, wanapata mahali pa kucheza, kupewa elimu, kufanya kaeni na Mheshimiwa DC pole pole, na nyie mkubali kuambia watoto bala kucheza wanakaa mahali, wanafundishwa hata mambo ya dini, wanafundishwa michezo, wanafundishwa nini, sio kuzurura sokoni. Wa polisi kata tumekuja kuangalia, tuna mradi wa watoto na jinsia. Tuna shida sana na hao watoto, lakini kwa ushirikiano wenu. Tuna shida sana na vijana hawa, hatutaki kuwakamata. Tunataka tuende, tutakamata ule sugu. Tunataka tuende kubadilisha tabia kwa elimu na taratibu. Tuna mradi wa michezo, nimeshamwomba Mheshimiwa DC, nimemwona mkurugenzi tena kwamba tuunde michezo kwa vijana kuondoa uhalifu. Hawa ni wahalifu kwa sababu akili humu ndani shetani alishajenga kiingi. Hana shughuli. Tunataka tufanye michezo kwa vijana, kule tutawaelimisha mambo ya bangi, tutafanya nini, tutafanya sio vijana wanaume tu. Tunataka wanawake mpaka wale nao kutaga pale panaitwaje pale tulipoenda usiku wako wengi pale. Kanyenye pale wako dada zangu pale. Tunataka waende baada ya kucheza netball jioni. Kwa tutafanya michezo kwa wote, tutabadilishana tabia, bangi zitaisha, tutapeana elimu na miradi midogo midogo. Mheshimiwa DC ana miradi mingi, atawapeni tena, mtajiunga kwenye vikundi, mambo yataenda. Hatutaki serikali ya mabavu. Mnamsikia mama anachoongea. Sasa hivi tumekwenda kwa sababu nilikuwa mmezidi hapa na mama hapa nipelekee salamu kabisa kwamba kila Mtanzania sasa hivi analipa kodi, hata Kanyenye wanalipa. Wewe ongea na simu tu kama mlivyozoea. Hello. Sisi hatuna neno. Wewe soma WhatsApp. Hatuna neno. Kata makato. Jenga shule. Sasa hivi DC atatoa hela za kujenga vituo vya watoto hapo. Tumemaliza zahanati, mama amemaliza, serikali tukufu tunakwenda mashule tumemaliza, zahanati tunamaliza, tutakuja maeneo haya. Halmashauri zina miradi mikubwa sana. Sasa hii kata mmeshaandaa eneo ambalo Mheshimiwa DC ataweka kituo cha watoto. Mnayo?
Ndio mambo ya kukaa, Mheshimiwa Diwani, uangalie kwamba jengine kituo cha watoto hapa, watoto wakae vizuri. Mheshimiwa DC hapa kuwapa watoto uji wasizuri. Watoto ni njaa, unakuta amekuja hapa wanapenda hawajala. Na msimu wa maembe bado. Kwa hiyo naomba nimalizie kwa kusema kwamba nimkaribisha afande wangu. Mimi nitaka kuongea hilo general kama mwananchi na ushauri kidogo kwenu. Mimi ni mshauri kidogo mambo ya saikolojia na mambo ya sosiolojia, nilikuwa na shauri kidogo. Lakini mambo mengine ya kipolisi, nini kimepangwa na serikali, Mheshimiwa Dokta ataongea kwa ufasaha zaidi. Lakini niwaombe mashehe, endeleeni na kazi. Wachungaji, endeleeni na kazi. Baba kaza kamba, kijana badili tabia yako, rudi kwa baba. Naomba kuwasilisha.